Yangu. Nipo sija nani bado sijasaini timu yoyote. Nilikuwa nje nimerudi, kwa hiyo sijasaini.
Kwa sasa ulikuwa ukicheza timu gani labda
Nilipo Seychelles kuna timu moja inaitwa Asenya.
na mkataba wako ukoje?
Nimemaliza mkataba.
Na watu wanapenda kujua sasa, Rashidi Gumbo baada ya kurudi nchini, watu wanafahamu kipaji chako ulichokuwa nacho, pengine labda hakuna mazungumzo na timu yoyote kati ya hizi kubwa ama timu nyingine yoyote inayoshiriki ligi kuu.
Hamna bado, tatizo tunasubiria tu ligi isha, tutaangalia season ijayo. Kama wapi tutakuwa.
Na kiwango chako kikoje sasa hivi, kwa sababu tunaona ligi zimekuwa zina ushindani sana na timu nyingi zinafanya usajili kuelekea msimu ujao.
Kiwango yangu nikiona timu nikipata timu ndo utaiona kiwango changu. Kwa hiyo sema kiwango changu kikoje. Mimi mwenyewe.
Wakati nyuma kabla hujaondoka kwenda Seychelles, ulimalizia ukiwa na timu gani hapa nyumbani?
Nilikuwa na nini? Nilikuwa Singida, napandisha Singida nikiongea.
Na unazungumzaje sasa soka la Tanzania kwa kipindi chote hicho ambacho wewe haukuwepo hapa nchini? Unalizungumzaje? Maana najua ulikuwa unapata taarifa, kuna wakati pia ulikuwepo huko Seychelles na ikaja Yanga kule kwenye michuano ile ya kimataifa ukiwa na timu nyingine, umewaona Yanga, umefuatilia mpira wa Tanzania, pengine unazungumziaje?
Mpira umekuwa na mpira umebadilika sasa hivi. Kwa hiyo timu nyingi zinashindana, naona wachezaji wengi na wanashindana. Kwa mimi kiufupi mpira umekuwa kidogo. Ushindani umeongezeka.
Na ukiziangalia Simba na Yanga, kama unapata nafasi simu hizo, ungependa kucheza timu gani kwa sasa hivi?
Siwezi sema. Mimi si mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo timu yoyote ikiwa na maslahi ndo kazi yangu.
Ulishawahi kucheza Simba na Yanga, sehemu gani ambayo kwako ilikuwa na mafanikio zaidi?
Sehemu zote ziko na mafanikio.
Na nakumbuka ni mashabiki wa Yanga wanakumbuka kwenye fainali ya Kagame Cup, wewe ndio ulipiga krosi, Kenneth Asamoah akafunga goli. Yaani mpaka leo mashabiki wa Yanga bado wana ndoto na wewe. Katika hilo wewe unalizungumziaje mama? Ile historia ile wewe unaiongeleaje kwako wewe katika mpira wa soka?
Historia ndio ishatengenezeka na imebaki hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia mambo mengine.
Mafanikio yako huko Seychelles ulikuwa yalikuwa ni yapi yani? Umeisaidia nini timu hiyo mpaka mkataba ambao umeisha na hakuna mazungumzo yote ya kuongeza mkataba?
Na mimi mwenyewe ndo nimekataba, ndo nimekataa kuongeza kutokana na maslahi yangu mwenyewe.
Na okay. Na hakuna nchi yote nyingine au timu yote kutoka nchi nyingine imeonyesha interest na wewe?
Bado tunaangalia sababu season sijaisha.
Okay. Katika kipindi hiki cha corona labda umekitumia kwa haujafanya mazungumzo na timu yoyote kwa ajili ya kupata wewe?
Hakuna corona kwa sababu mpira hata mpira wenyewe sikusimama.
Okay.
Kwa hiyo hata dirisha limeshafungwa, huwezi kufanya mazungumzo ya timu yoyote sababu mpaka season iishe.
Kuna ile wanasema pre-contact kwamba unafanya mazungumzo kwa ajili ya msimu ujao labda kwako wewe.
Hakuna, mapema sana. Mimi fanya hiyo sababu mpira wenyewe tunajua mpira unaangalia na unaweza kufanya pre contact afu na timu inashuka inakuwa
Kwa hapa nyumbani ukiachana na Simba na Yanga kama tulivyoongea hapa, timu nyingine ni ndogo hizi ambazo ziko chini. Kuna timu kama Mtibwa pia ulichezea kwa mafanikio, pengine nao hawajaonyesha interest na wewe.
hapo. Tanzania hamna timu ndogo, timu zote kubwa ndio maana zinacheza ligi bwana.
Eh?
Hamna timu ndogo, timu zote kubwa. Sema zinashindana, zinazidiana mashabiki, timu zingine zina mashabiki wengi. Sio kama kubwa ndo ndogo. Zote kubwa, sema timu zingine zina mashabiki wengi.
Okay. Changamoto gani katika career yako ya soka toka ulipoanza mpaka sasa hivi umekutana nayo katika
Changamoto nyingi bwana. Kwa Tanzania changamoto zipo nyingi.
kama zipi labda?
Hawezi kuzisema.
Unaweza kueleza? Eh?
Changamoto nyingi. Changamoto nyingi unazivumilia unaenda tu sababu changamoto sehemu ya maeneo, ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo changamoto ukizipata unapambana nazo na acha. Lakini changamoto nyingi sana pia tu Tanzania.
Watu wengi wanasema Chidi Gumbo ni mchezaji mwenye kipaji lakini ni mchezaji ambaye mjeuri sana, yani ni mchezaji ambaye hapendi kuyumbishwa. Hili lina ukweli gani?
Sasa kwa hiyo hapo ujeuri au?
Wanasema kwamba ni mchezaji mjeuri. Kwa mfano ulipokuwa Simba, wachezaji wanasema baadhi ya viongozi wanasema Chidi Gumbo ni mchezaji wa mwisho kupanda kwenye gari. Siku tunaenda kwenye mechi pale ni mchezaji wa mwisho kupanda kwenye gari. Ni mchezaji ambaye ananata, anajisikia, na nini. Yaani ni mchezaji ambaye ni mjeuri. Pengine kwa sababu ya kipaji chake au vipi? Labda ili wewe unalizungumziaje?
Ungewauliza kwambia ukweli, sio kweli. Sijawahi kuchelewa kwenye gari mimi kwa Simba Yanga sijawahi kuchelewa.
Wanasema timu inapoenda uwanjani labda siku ina mechi, yeye ndio mchezaji wa mwisho kupanda kwenye gari, yani mwisho kutoka chumbani kule kama ni hoteli mko camp, yeye mchezaji wa mwisho kupanda kwenye basi. Na ni mchezaji wapo viongozi sasa mimi kama mimi na kama wewe siwezi nikawataja.
Kiongozi gani anaongea hivyo? Kama huwezi kuwataja mimi siwezi kuzungumzia hilo swala.
Na Yanga kule sijasikia kusema kweli skendo zako kwamba mchezaji mkorofi na nini.
Kwani ushawahi kusikia mimi na skendo? Ushawahi kusikia nina skendo?
Kama hizo za ujeuri. Yaani kwamba ni mchezaji kwamba mchezaji ambaye ananata.
Ujeuri skendo kwani? Inategemea ujeuri unauleta wapi sasa.
Kuna siku moja tena nimeambiwa tena ukiwa Mtibwa, yani uligomea kwenda kucheza mechi kwa sababu uko unadai tu posho sijui 20,000 tu, ukasema mimi sichezi.
Hizo habari ambao hauna uhakika nazo.
Sasa kuna watu wameniambia.
Kwa hiyo unachokonyoa chokonyoa kupata habari. Mimi huwaga nazungumzia kitu ambacho ukiona uhakika nacho na mimi nitakizungumzia. Lakini kama uhakika nacho siwezi kuzungumzia.
Lakini kuna ukweli wote katika haya.
Mimi sizungumzii rumors. Nazungumzia kitu ambacho mtu anaweza na nacho na nacho na tutakiongelea.
Okay, labda kwa kumalizia tu, unazungumziaje mpira wa Tanzania huko tulipotoka mpaka sasa hivi? Maana tumeona sasa hivi kidogo tuna maprofessional wengi, tumeona kidogo kuna wachezaji wengi wanajitahidi wanaenda kucheza nje, na soka letu kwa ujumla, timu za taifa zinafanya vizuri katika career mashindano mbalimbali. Wewe unazungumziaje? Kuna mwanga wote tunapata?
Mpira wetu ulipotoka mtoka sehemu ngumu sana kuja sehemu nzuri, hata licha ya kuzungumzia ma professional sisi tumepata. Ila hata ligi ya ndani, hata humu ndani wachezaji unaona sasa hivi wana tofauti na wachezaji waliopita. Hata kimaslahi, kimaisha walivyo tofauti sana na wachezaji waliopita. Sasa hivi kila mchezaji anajitambua, anajua nini anafanya, anaheshimu hela, afanye nini akipata. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana. Tumejifunza mengi kutoka kwa kaka zetu waliopita.
Kwako wewe hapo bado utamani kuitwa timu ya taifa kwa sasa hivi? Maana ni muda mrefu
Bwana, mimi sijacheza ligi ya Tanzania muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia swala hili.
timu ya taifa, mimi nazungumza timu ya taifa.
Ndio, timu ya taifa nayo, timu yetu ya taifa na mambo mengi sana mpaka uingie.
Maana
Kwa hiyo ndio sitaki kuzungumzia masuala hiyo. Kwanza mimi toka nipo Simba Yanga niko sinaga siwazigi swala hili.
kwa mpaka sasa hivi kwa kutamani,
Sijawahi kuwazaga swala hili. Lakini sijawahi kuwekaga timu ya taifa kama nitacheza timu ya taifa si sababu kuna mambo mengi sana.
na haujawahi kucheza na haujawahi kuitwa timu ya taifa.
Unajua nishacheza, nishaenda, nishacheza kidogo.
Mechi yako gani ambayo unaikumbuka?
Mechi zangu nyingi nilicheza mechi kama 4-5 hivi. Na Misri kama mara mbili, na Rwanda hivi. Nenda kucheza ile nilienda mashindano ya Mto Nile si nasikia na hisi tulienda.
Ile ambayo ulikuwa Simba ile wakati ule.
Ile Simba.
Okay.
Kwa hiyo afu unajua mpira huu, mpira wetu Tanzania usitaki uongelee sana bana. Ndio utarudi kule kule utakuja kuambiwa jeuri sasa. Kwa hiyo sina naachaga tu mambo hayo.
Hebu uniambie, nikumbushe mechi yako moja tu ukiwa na Simba ambayo unaikumbuka kwamba ulifanya labda kazi sana.
Mimi mechi zote nilifanya kazi sana.
Na Yanga.
Zote.
Kuna mechi ambayo unasema ile bwana ni tofauti na nyingine, nilipiga kazi yani mpaka mwenyewe nikajiona kweli nilipiga kazi yani.
Mimi mechi zote mimi naona nimepiga kazi. Sijawahi kucheza mechi ambayo sijapiga kazi.
Mwisho nawaambia nini Watanzania, kwa maana katika gonjwa la corona ambao bado lipo, ingawa tunaruhusiwa kufanya kazi na rais wetu, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, tofauti na nchi nyingine ambazo watu wanafungiwa ndani na nini. Wewe kama
Ugonjwa upo, ugonjwa wa corona upo, ila tuendelee kufuata taratibu tulizoambiwa na Wizara ya Afya. Tujikinge na vile tumuombe sana Mungu hili janga. Sio kwa sababu hili janga tukisema si wenyewe tu hatuliwezi. Tumuombe sana Mungu atuokoe.
msimu ujao watu watarajie kuona hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania?
Inategemea. Depend. Maslahi yakiwa vizuri, ukielewana na timu, ukielewana unacheza. Sababu sisi tupo kwa sababu ya kutafuta maisha.
Au
Kwa hiyo maslahi ndio yanatupeleka sehemu.
shukrani bwana.
Lakini sehemu hiyo ndio tunaambiwa bana hao pajeuri. Kwa sababu ya nani? Sisi tunatafuta hela. Sisi maisha yetu tunafanya nini kwa sababu ya hela? Tunatafuta hela tu kwa sababu maisha yetu. So unapoona hapa na hapa hela hamna, maslahi hapa tumeongea hivi, maslahi lakini huyu anakuletea hivi. Kaa nyumbani tu, bora kae nyumbani.
Sawa sawa.
Sababu siwezi kupoteza nguvu afu sipati kitu.
Pati kitu.
Kwa hiyo na bora ndo hapo sasa unabadilishwa jina.
Unaitwa mjeuri.
Ujeuri. Lakini hamna mtu mjeuri bwana. Makaratasi hiyo haongopi. Makaratasi hawezi kuwa jeuri kwenye makaratasi. Sasa umesaini mwenyewe.
Kuna kile kitu wanasemaga kwamba viongozi wetu bwana waga wanawathamini sana wachezaji kutoka nje na wanawadharau wachezaji wa kutoka hapa nyumbani. Pengine hicho ndio nakufanya wewe upewe sifa hizo kwamba za ujeuri nini.
Bana, alafu cha kikubwa zaidi mimi sipendagi bwana. Sinaga muda kuwaongelea viongozi wa Tanzania. Sinaga muda. Naga kila mtu anafanya kazi yake, kila mtu anafanya pati yake, nafanya pati yako, nafanya pati yangu nimalize. Kwa hiyo utapokuona nini umekosea nitakwambia tu bana hapo umekosea. Hapa tuliongea hivi hivi, tulikubaliana hivi. Kwa hiyo hapa naona umepinda, basi na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo wewe utavoreact wewe utavoreact ndio unabadilishwa jina. Watu ambao jeuri, sijui nini. Hamna, kumbe wote tunapigania maslahi yake. Kila mtu anapigania maslahi yake.
Bwana, Bwana, nikupe pole pia, nilikuwa wakati fulani nilisikia kwamba umefiwa na mzee Omar Gumbo kama sijakosea. Sijui ni kweli ile, na kama ni kweli bwana, nikupe pole na watazamaji wote wa channel hii hapa wanakupa pole bwana kwa msiba wa mzee, maana tunafahamu kwamba mzee alikuwa naye ni mmoja kiongozi wa Simba, lakini kwenye mpira pia alikuwepo, na kama sijakosea zamani pia alikuwa mchezaji.
Watu wanashindwa kuelewa. Yule mimi sio mzee wangu, sema majina yanafanana.
Okay.
Kwa hiyo majina tu yanafanana, sio mzee wangu.
Yanafanana. Oh. Basi shukrani bwana.
Ah, asante. Karibu tena.
Ah.
Kazi njema.
Poa poa.